Habari mtazamaji na msikilizaji wa Selah Advent Media, ninapenda kukukaribisha katika kipindi kizuri ambacho nimekuwa nikiendelea nacho cha mambo ya unabii wa kitabu cha Danieli na unabii wa kitabu cha Ufunuo. Na leo nitakwenda kukuambia katika kile kipindi ambacho nilihitimisha kipindi kilichopita nikikuambia kuhusiana na vipindi vitatu vikuu vya ufalme wa Neo wa Babeli, ambapo kulikuwa kuna Babeli ya kale, Babeli ya zama za giza na Babeli ya iliyoitwa Neo Babeli. Na leo ninakwenda kukueleza sasa katika kipindi hiki cha wafalme wa Neo Babeli, na nitakueleza wafalme kadhaa waliokuwepo katika hii Neo Babeli. Mfalme wa kwanza ambaye nitaanza kumzungumzia katika Neo Babeli ni mfalme aliyeitwa Nabopolasa. Mfalme Nabopolasa alitawala kuanzia mwaka wa 626 mpaka mwaka wa 605 kabla ya Kristo. Huyu mfalme Nabopolasa kimsingi yeye ndiye aliyeleta mapinduzi na aliyewakomboa wa Babeli dhidi ya watu waliokuwa wakipambana nao, hasa hao walikuwa ni Waashuru, na yeye ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa ufalme wa Wakaldayo. Ni huyu aliyeitwa Nabopolasa ndiye aliyekuwa mkombozi wa Babeli dhidi ya Waashuru. Kumbuka, kabla ya Babeli, Waashuru walikuwa ni taifa ambalo lilikuwa na nguvu. Kwa hivyo yeye akaja akafanya vita nao akaleta ushindi na anahesabika kama mwanzilishi wa huo ukoo wa kifalme wa Kikaldayo, na kimsingi yeye alikuwa na uwezo na alikuwa amejikita katika kutafuta pesa na kuweza kupanua ufalme wake. Lakini baada ya Nabopolasa alikuja mfalme mwingine aliyeitwa Nebukadneza wa pili, ambaye Nebukadneza wa pili alitawala kuanzia mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 562 kabla ya Kristo. Na huyu mfalme Nebukadneza wa pili kimsingi yeye alikuwa ni mfalme mashuhuri sana. Alikuwa na mvuto mkubwa, na yeye ndiye anayehesabika kama mwanzilishi wa utawala ama hii dola ya Neo Babeli. Anajulikana pia kwa mambo ambayo aliyafanya ni nguvu yake katika mambo ya ujenzi. Alifanya miradi mikubwa ya ujenzi wa mji wa Babeli. Hata ukija kusoma kwenye Danieli, hasa ile Danieli sura ya 4, anayetajwa pale yule mfalme kimsingi ni Nebukadneza wa pili ambaye anasema, je, hii Babeli sio mji ambao mimi niliyoujenga? Kwa hiyo inaeleza kuona vile ambavyo alikuwa na mvuto mkubwa, na huyu ndiye ambaye alijenga mambo, alijenga ile Babeli, ukiiona na hizo bustani zilizokuwa zikielea, ile dola ikawa na nguvu. Kwa hiyo yeye anajulikana sana katika mambo hayo ya ujenzi, na alitawala katika mji wa Babeli, katika dola ya Babeli kwa miaka 43. Kwa hiyo alikufa akiwa kabisa na umri mkubwa. Kwa hiyo huyu ndiye Nebukadneza wa kitabu cha Danieli. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Danieli na ukakuta Nebukadneza anatajwa, kwa hiyo utakiwe tu ufahamu ya kwamba huyo Nebukadneza anayetajwa hapo ni Nebukadneza wa pili. Baada yake alifuatia mfalme mwingine katika dola hii ya Babeli ya Neo Babeli ambaye aliitwa Amel Marduk. Sasa huyu Amel Marduk kwa jina lingine ambalo utaliona katika Biblia anaitwa Evil Merodach, maana habari zake zimeandikwa katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 25 kuanzia ule mstari wa 27 mpaka 30. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili hiyo utakuta inaelezwa habari za huyu mfalme aliyeitwa Evil Merodach ama jina lingine aliitwa Amel Marduk, na yeye alitawala katika hii eneo Babeli kuanzia mwaka ule wa 562 mpaka mwaka wa 560 kabla ya Kristo. Sasa ukiangalia muda wake wa utawala unatajwa kama ulikuwa ni muda mfupi sana, maana kuanzia 562 mpaka 560 unaona ni kama miaka 2 tu alitawala kwa muda mfupi, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mwema, alikuwa na roho nzuri, alimsaidia hata yule mfalme wa Yuda aliyeitwa Yehoyakim ambaye alimtoa gerezani, ukisoma hiyo Wafalme wa Pili 25. Lakini bahati mbaya ni kwamba aliuawa na kaka yake ambaye aliitwa Neriglissar. Huyo alimuua. Uone vile watu ambavyo wanapenda madaraka mpaka mtu yuko tayari kumuua ndugu yake kwa sababu ya madaraka. Kwa hiyo akamuua ndugu yake huyu aliyetawala kwa muda tu wa miaka 2, na baada ya hapo basi akachukua mamlaka huyu aliyeitwa Neriglissar. Sasa cha kushangaza, Neriglissar alitawala kuanzia mwaka ule wa 560 mpaka mwaka wa 556 kabla ya Kristo. Sasa huyu Neriglissar kimsingi yeye alikuwa ni jenerali katika jeshi alikuwa ni jenerali wa jeshi. Kwa hiyo kumbuka, alichukua madaraka kwa kaka yake kwa sababu alimuua, na baada ya kufanya hivyo akachukua utawala akawa mfalme, akawa mfalme. Kwa hiyo kilichoshangaza tena zaidi ya hapo ni kwamba baadaye alitawala kwa huo muda akaondolewa na yeye kwenye madaraka, akachukua mtoto wake aliyeitwa Labash Maduku ambaye yeye alitawala kwa muda wa miezi 3 tu. Kwa hiyo unaona mtoto wake yule alitawala kwa muda mfupi sana, maana aliuawa na yeye. Kwa hiyo unaona haya mambo yanavyotokea. Unajua, ukifanya kitu wakati fulani, unapofanya ubaya, huo ubaya kuna wakati utakurudia mwenyewe. Kwa hiyo unaona huyu mfalme anaua, lakini na yeye pia anakuja kuuawa. Kwa hiyo lazima uwe makini. Biblia pia inasema kwamba lolote unaotaka kufanyiwa na watu uwatendee hivyo hivyo na wao. Kwa hiyo unaona sasa huyu ameua, lakini na yeye amekuja kuuawa. Kwa hiyo Neriglissar alitawala huo mwaka wa 560 mpaka mwaka wa 556, na hivyo baadaye ndo akachukua huyo mtoto wake ambaye alikaa kwa muda mfupi katika hicho kiti, na baada yake akafuatia huyu mfalme mwingine ambaye alikuwa akiitwa Nabonidas. Sasa Nabonidas yeye alitawala kuanzia mwaka wa 556 mpaka mwaka wa 539 kabla ya Kristo. Huyu anaitwa Nabonidas. Huyu alikuwa ni yeye pia alikuwa ni jemedali wa jeshi ambaye pia ndio aliyemuua yule aliyepita Labash Maduku aliyetawala kwa muda wa miezi 3 tu peke yake, na akachukua ule utawala. Alivyochukua ule utawala, yeye Nabonidas alipata changamoto za kiafya. Baada ya kupata changamoto za kiafya ilisababisha aweze kutoka Babeli na kusafiri kwenda katika nchi za mbali nje ya Babeli, na wakati ule alipoondoka akamwachia kijana wake aliyeitwa Belshaza. Kwa hiyo Belshaza akachukua nafasi ya baba yake wakati baba yake ameenda nje ya Babeli kwa ajili ya kupata matibabu kwa changamoto ya matibabu miaka 10. Huo ndio muda ambapo Belshaza akawa mtawala wa Babeli baada ya baba yake Nabonidas. Na hivyo unaona baada ya hapo Belshaza ndio anakuwa mtawala wa mwisho wa utawala wa Babeli, maana yeye anatawala kuanzia mwaka wa 549 mpaka mwaka wa 539. Kimsingi unaona anatawala ndani ya ule muda wa baba yake ambaye aliondoka kwa ajili ya changamoto za kiafya kwenda katika nchi nje ya Babeli. Kwa hiyo utagundua kwamba Belshaza ndiye anakuwa mfalme wa mwisho wa utawala wa Neo Babeli. Kwa hiyo utagundua hapa kuna wafalme sita. Tumeanza na Nabopolasa, akafuatia Nebukadneza, akafuatia Nebukadneza wa pili, akafuatia Amel Marduk au Evil-Merodach, akafuatia Neriglissar, akafuatia Labash Marduk, akafuatia Nabonidas na Belshaza. Kwa Kwa hiyo unaona yule Labash Maduka alitawala muda mfupi kiasi kwamba ukimweka na yeye wanakuwa sasa ni saba, lakini utagundua ya kwamba Belshaza ndiye aliyekuwa mtawala wa mwisho wa huu wa hii Neo Babeli, na ufalme wa Babeli ulianguka na kukoma katika utawala wa Belshaza. Na utaisoma hii kwenye Danieli sura ya 5, unaelezwa kisa cha Belshaza, na ukisoma ile Danieli sura ya 5 utaona pale unaambiwa mtoto wa Nebukadneza ni Belshaza, lakini kimsingi Biblia inapomtaja Belshaza kama mtoto wa Nebukadneza, sio mtoto wake wa kumzaa, kwa sababu inatajwa kama mtoto katika ule mfumo wa kiukoo, kwamba anatajwa tu kama ni mtoto wa Belshaza, lakini kimsingi baba yake alikuwa ni Nabonidus. Na unaona katika kitabu cha Danieli hawa wafalme wengine hawatajwi, lakini utaona anayetajwa ni Nebukadneza wa pili, lakini utaona anayetajwa pia mwingine ni Belshaza. Kwa hiyo unaposoma hiyo historia inaanza kwa kuwaeleza au wafalme wawili wakuu ambao ndio wanatajwa sana kwenye kitabu cha Danieli, Nebukadneza wa pili na Belshaza, na utaona matendo yao walivyotenda na vile Mungu alivyowanyoosha na kuwaadibisha, kuwaonyesha kwamba yeye ndiye mtawala. Maana nitalieleza hili mbele unaposoma Danieli sura ya 4 na Danieli sura ya 5 ndiyo ambayo kwa sehemu ya kwanza ya kitabu cha Danieli inakuja kama sehemu ya katikati, sehemu yenye mkazo kuonesha vile ambavyo Mungu ni mtawala, anaweza akawadhibiti hawa watawala, yeye ndiye anaruhusu waingie kwenye madaraka, yeye ndiye anawaondoa, na Mungu yuko pale akisimamia mambo yake. Kwa hiyo nimemaliza kwa sehemu hii, na hatua itakayofuata na katika kipindi changu kitakachofuata nitaenda katika sehemu ya pili ya Umedi na Uajemi, kwa sababu baada tu ya utawala wa Babeli kukoma, utawala uliofuata ni utawala wa Umedi na utawala wa Uajemi. Kwa hivyo na katika kipindi hiki ndipo ambapo kitabu cha Danieli kiliandikwa. Kwa hiyo ninakushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki na ninakukaribisha tena kwa kipindi kinachofuata. Kumbuka kushare na kusubscribe katika Selah Advent Media na weka comment yako hapo, uzidi kubarikiwa. Kwa heri.